Wote walijua pale kijijini kwamba nyumbani kwetu kuna njaa, lakini kilichoniponza ulikuwa ni unabii.
So everyone started to know that there is no food in our place.
Kazi yangu ni harufu.
But it was just a smell.
Nikipa, yani na uwezo wa kunusa harufu hata hapa na mjini, nakwambia kule kuna chakula.
I can smell a voice and I tell you there, there is food.
Ninakwambia nabii ni kuongea, unabii ni kuongea.
Prophecy is just speaking.
Kwa hiyo jilinde na unachoongea.
Prophecy is just speaking. Protect yourself from what you speak.
Pamoja na hiyo hali yote tuliyopitia, sikuwahi kusema sisi ni maskini.
Regardless of all that condition. I never say that you are poor.
Sikuwahi kusema tunaonewa kwa sababu sisi ni maskini.
I never say that you are this way because you're poor.
Yaani mtu akinionea tulikuwa tunapambana.
When someone tries to fight me, I fight them back.
Nilikuwa na mwili mdogo na nilikuwa mfupi, lakini maneno niliyokuwa natoa ni hatari.
I was very short, but the
Nguvu ya unabii. Nakuwa nimemtabiria.
that of the power of the prophecy. And because I prophesied, because I prophesied,
Nimemtabiria kushindwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanatisha, watu wanapiga nani, lakini akija kwangu maneno nitakayomwambia tu anigusi.
the words that I speak, they cannot touch me.
Kwa hiyo na wale ambao wanaishi kwa hiyo kuna kundi la watu lilikuwa nyuma yangu.
There was a group of people behind me.
Wale wanaoonewa onewa wale lilikuwa nyuma yangu. Siku na mtu anakuwa kiongozi ruka kichura.
Those who were humiliated and bullied at school.
Akisha kuwa nyuma yangu arukishwi kichura.
If someone is behind me, won't be punished.
Naambia unamrudisha huyu mdogo wangu.
Then I tell them, are you punishing my young brother?
Alafu akishamaliza kesho namwambia sasa wewe kesho kajage na mahindi ya kukaanga.
Then I tell them. And when I fight them, I tell them to bring me a reward tomorrow.
Ukajage na mahindi. Kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Petro, alikuwa anaonewa sana. Kwa hiyo yeye nikamfanya kuwa rafiki yangu, nikawa namtetea. Kwa hiyo ila kazi yake yeye ni kuja na mahindi ya kukaanga.
Then I used to fight for that friend of mine. I tell them, you just have to come with maize for me.
Nyumbani si njaa. Kwa hiyo nilikuwa nakula kufuatana na kipawa changu.
Because I was eating according to my talent.
Kama mnanielewa, hebu punga mkono kwa Bwana Yesu namna hii.